Unavyofahamu, tarehe 17 na tarehe 18 tulifika hapa Dar es Salaam kwa ajili ya maonesho ya Shule Excellence Fair, na maonesho haya tumeyafanya Mlimani City. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumefika maeneo haya ya Dar es Salaam na kupokelewa vizuri. Tunaamini kupitia maonesho haya vijana wetu wamejifunza, na sisi pia kama management nzima ya shule za Twibhoki na GRAIYAKI tumejifunza. Na hapa tupo kwa ajili sasa ya kuondoka. Tupo na usafiri wa ndege kama unavyoona, tupo katika viwanja vya Mwalimu Julius hapa pale kama unavyoona hapo. Tutaondoka na ndege ya saa 3 usiku. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba sisi kama wana Serengeti tunajivunia kwa nafasi ya kipekee ambayo tumeipata katika mwaliko maalum wa maonesho haya. Niombe tu kwamba kwa wale waandaaji waendelee kuyaandaa, maana ni mazuri na yanatujenga katika tasnia nzima ya kitaaluma. Pia nafikiri wangeboresha katika eneo la kuongeza muda. Muda umeonekana hautoshi, siku 2 ni chache sana, maana shule zina vitu vingi sana vya kuhitaji kuonesha. Kwa hiyo basi ikiwapendeza kwa wakati mwingine waongeze angalau wiki moja hivi. Nafikiri wanafunzi watakuwa na vitu vingi sana vya kuwasilisha kwa ajili ya wananchi na Watanzania kwa ujumla.
Kuwepo hapa tarehe 17 na tarehe 18 mwezi wa 8 eneo la Mlimani City, na sikuwa mwenyewe tu, tulikuwa na wanafamilia wa Twibhoki na GRAIYAKI tukiwa tunahudhuria tukio la Shule Excellence Fair. Kwa wale ambao tulikuwepo na hisi tunaelewa tulivyo enjoy, tumekutana na wanafunzi wenzetu kutoka shule za kimataifa na za kitaifa pia. Tumekutana na walimu, tumekutana na viongozi wa serikalini ambao hata hatukuwatambua kabla, lakini pia tumejifunza mambo mengi. Kwa hiyo kama haukuweza kushiriki katika tukio hili la Shule Excellence Fair eneo la Mlimani City, kwa kweli nakupa pole, lakini usikate tamaa kwa sababu Shule Excellence Fair ni tukio endelevu. Mwaka kesho pia usipange kukosa, panga kuwepo wewe na familia yako, wewe na watoto wako. Lakini ukishiriki pia kwa wakati mwingine usisahau kuwaleta watoto wako katika tenti la Twibhoki na GRAIYAKI ili mtoto wako akaweze kupata matokeo ambayo watoto wenzake wameyafanya na wameyapata kutoka shule za Twibhoki na GRAIYAKI. Lakini mbali na hapo, katika siku ya leo sisi tutaanza safari yetu ya kurudi Mugumu Serengeti. Tutaondoka saa 3 usiku. Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania, wazazi, ndugu watazamaji, watoto wenzetu ambao mpo shuleni na mlioko nyumbani, mtuombee ili tuweze kufika salama na tuendelee na masomo yetu, tukaweze kukutana tena katika Shule Excellence Fair kama ni Dar es Salaam au ni eneo jingine.
As we have been here for 2 days for Shule Excellence Fair, which was held for 2 days from 17th to 18th of August, and today, 19th of August, we're going to take off. As you see, we arrive from Julius Nyerere Airport Terminal 2 to take off to our region, Mara, to proceed our businesses. What do you say, guys? We have got a lot of things from this program of Shule Excellence Fair, as we have met with different schools and colleges and other expertise of educations. So we have shared everything each and there. We have learned, we have get exposure from different schools. Saying so, guys, welcome you, parents and whatever. Welcome to our schools. Welcome to our institutions. Bring your child. Pleasure to welcome you, parent, wherever you are, to bring your children here at GRAIYAKI schools. We have many schools under GRAIYAKI umbrella. We have Grakas Pre and Primary School from Kigamboni, Dar es Salaam, then in Bagamoyo, which is called Bagamoyo from Bagamoyo Pwani, as well as secondaries, which are two, GRAIYAKI and Twibhoki from Serengeti Mara. So what I should I say here is never be late, welcome, and bring your child in our schools.
For sure, we are so happy and we are so thankful to our lovely mother, Madam Grace Godfrey Warioba, since she's the one who made us to be here today. As we all know that we were here, we came here Dar es Salaam for Shule Excellence Fair, and by now we are done, and we have get a lot of experience, we have get a lot of, I've shared a lot of ideas from different people, from different places here in Dar es Salaam.
A lot of different teachers, different students from different places, and we are thankful to all people who made us to accomplish our task which we were given. Also, we say thank you for our lovely madam. We love her so much.
As we are here since the 16th of August till today, we had a Shule Excellence Fair since on 17th of August till 18th of August. Our heartfelt, we direct them to our director, Madam Grace Godfrey Warioba.
Swala la mmomonyoko wa maadili, kwa kweli wazazi nataka kuwaaminishia kwamba shule zangu GRAIYAKI na Twibhoki ni shule ambazo zina maadili kwa yeyote aliyejaribu kuleta mtoto, na hata hapa Dar es Salaam wamekuwa ni watoto wa kipekee sana, wana nidhamu kubwa ya kutosha, wamekuwa ni kivutio kikubwa sana katika haya maonyesho ya Shule Excellence Fair 2025. Nawakaribisha sana sana, yeyote anayeenda kuona habari hii namkaribisha Mugumu Serengeti, Twibhoki na GRAIYAKI Schools.